Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninachukua nafasi hii kukukaribisha kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuwepo katika semina hii, niwakaribishe wote katika jina la Yesu. Na wale ambao wanatufuatilia pia kwa njia ya mitandao, nasema karibuni sana. Tuko tayari. Ninaomba kila mmoja atambue kwamba tuko kwenye nyumba ya Mungu. Haleluya. Tunapokwenda kuanza sasa, Mungu amenipa neema wakati huu wa kufanya semina hii ambayo aliniambia itakuwa ya utukufu wake. Utukufu maana yake Mungu kujifunua. Haleluya. Tegemea Mungu kujifunua katika jina la Yesu. Mungu akijifunua tutakuwa salama. Mungu akijifunua hatutadanganyika. Mungu akijifunua utakuwa na haleluya. Mungu akijifunua tutakuwa na hakika wa kukaa salama na huduma zikakaa salama. Hebu sema amina. Tuko tayari? Kitabu cha Methali sasa sura ya 8. Tuende ule mstari wa 17. Leo tunaweka msingi na Bwana atatusaidia. Na kama unaandika ujumbe wetu, kaa na Mungu kwa uaminifu. Kaa na Mungu ajifunuae kwa uaminifu. Kaa na Mungu kwa uaminifu. Biblia inaeleza katika kitabu hichi sasa cha Methali sura ile ya 8 ule mstari wa 17, nasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. I love those who love me and those who seek me diligently will find me. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka wazi, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Najua kwenye mwanzo wa semina hii, kama humpendi Mungu usingekuja hapa. Umekuja hapa kwa sababu moja tu, moyo wako unamtaka Mungu. Na jambo hilo linampa Mungu heshima kubwa sana. Haleluya. Maana anasema nawapenda wale wanipendao. Na Mungu akitupenda, nataka nikuambie, ndipo anapojifunua kwa watoto wake kukupa siri. Sema siri. Siri kwa nini umekwama mahali fulani. Siri ili ufikie mahali anapotaka. Kila mtu aliyeletwa ulimwenguni na mtu yule akaamua kumpa Yesu maisha yake, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa Kiswahili kifupi, mtu yule ameokoka. Nataka nikwambie, Mungu anataka mtu yule ampende. Mpende Mungu bila sababu. Haleluya. Na Mungu atakupenda na kuyadhihirisha mapenzi yako kwako. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana msingi wa kwanza wa mtu aliyeokoka, Mungu anamuita duniani kwamba mtu huyo ni mtakatifu. Anamwakilisha Mungu duniani. Biblia inasema katika kitabu cha uthibitisho wa Zaburi sura ile ya 16, naweza tukasoma kwa sababu tutaweka msingi. Zaburi sura ya 16, ukisoma ule mstari wa 3, Biblia inaeleza wazi, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao, hao ndio ninaopendezwa nao. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanaochukua bidii ya kunitafuta wataniona. Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu umeingizwa kwenye daraja la ufalme wa Mungu. Mungu akitaka ajifunue kwa mtu, kwa mtakatifu, lazima ufuate utaratibu wake. Unampendaje Mungu? Unampenda kwa sababu tumenunuliwa kwa damu yake, damu ya mwanae iliyomwagika pale msalabani. Ndio maana anasema Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu angekuja kwenye kiti cha hukumu, hakuna mtu angestahili. Mungu alikuja kwa njia ya upendo, akajifanya kama hazioni dhambi za ulimwengu.
Wakati ambapo adui aliugeuza ulimwengu akawa yeye ndiye Mungu wao, Mungu wa dunia hii. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto wa 4, Wakorinto wa pili ama waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 4, Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Na Mungu anamtaja kwenye Biblia kuwa ni Mungu wa dunia hii. Anasema ambaye amepofusha watu fikra ili wasizuiliwe na Injili. Mungu atusaidie sana. Lakini Mungu alikuja kwa upendo. Mungu kwa sababu ni muumbaji, ni muweza, ni mamlaka yasiyo na mwisho, ni nguvu isiyo na mwisho. Yeye aliamua kumfuata mwanadamu wakati mwanadamu yuko kwenye wimbi la giza. Tayari asingestahili kupata rehema. Lakini akaja katika nafasi ya upendo. Na unajua upendo una nguvu kuliko mauti. Akaja kwa nafasi ya nini? Ya upendo. Ndio maana akaanza kikao mbinguni, akampata neno la Mungu ambalo anaitwa Yesu. Akalituma duniani, likaja likazaliwa, likawa mwili. Alikuja kwa upendo. Alafu anatangaza kwenye Yohana sura ya 3:16, anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mkuu wa uzima ni Yesu Kristo, ni Mungu aliye hai. Haleluya. Tunapompendeza uzima wake anauachilia juu yetu, anauachilia ndani yetu. Ndio maana anaposema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu anaendaka kwa utaratibu wake. Anawapenda, lakini Mungu anataka utaratibu wake. Cha kwanza, ndio maana alimtuma mwanawe akamwaga damu pale msalabani ili kila anayemwamini apate ondoleo la dhambi. Na baada ya hapo anampasisha mtu huyo sawa sawa na Zaburi 16 tuliyosoma mstari wa 3, asema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Kitu kilicho bora ni kitu kilicho safi. Mungu anasema ndio ninaopendezwa nao. Wangapi wameokoka? Wangapi wamempa Yesu maisha yao? Wewe ni mtakatifu ulioko duniani, wewe ni bora. Nasema wewe ni bora. Nasema mbele za Mungu wewe kama umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo umeokoka, wewe ni bora. Na Mungu anapendezwa na wewe. Na kama Mungu anapendezwa na wewe, taratibu utukufu wake utashuka mahali hapa. Haleluya. Anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Hao ndio ninayependezwa nao. Hao ndio ninayependezwa nao. Kwa hiyo ukipasishwa kuwa mtakatifu na Mungu kwa njia ya mwanawe, damu yake iliyomwagika, ukamwamini, ukaondolewa, ukahesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Nataka niseme ni lazima ukae sasa na Mungu. Sasa ukae na nani? Mwenye njia, mwenye taaluma za kila namna, mwenye ujuzi wa kila namna, mwenye maisha marefu ya kila namna, ni Mungu aliye hai. Mwanzo wa semeni, nataka nikwambie Mungu anataka ukae pamoja naye. Nataka nikuhakikishie, ukikaa kutoka moyoni mwako pamoja na Mungu, utauona utukufu wa Mungu ukianza kutoka sasa. Ni shauku ya Mungu akae na watu wake. Namkumbuka hata katika kitabu cha Methali sura ya 8, ukianzia ile mstari wa 30, anaeleza jinsi ambao Yesu Kristo alipokuwa neno la Mungu kule mbinguni wakati wanaumba mbingu na nchi. Biblia inasema alikuwa stadi wa kazi mbele za Mungu. Na anasema furaha yake ni kukaa pamoja na wanadamu. Furaha ya Mungu ni kukaa pamoja na nani? Na wanadamu. Hebu sema amina. Nataka niseme mambo ya msingi leo. Ukikubali kukaa na Mungu, usiwe mwizi, usiwe na tabia ambayo mbele za Mungu atasema huyu ni mwizi. Hebu sema amina. Mungu anapokupa sheria yake, cha kwanza Analitaka kanisa lake ambaye amenunua kwa damu yake. Usimuibie zaka na nini? Dhabihu. Ukishamuibia katika ulimwengu wa roho, anaona we ni mwizi. Mungu hakai na mwizi. Huo ndio msingi wa kwanza. Usiwe mwizi wa kumuibia Mungu zaka na nini? Na dhabihu. Haijalishi mlango gani wa kanisa unaingia, lakini usimuibie Mungu zaka na nini? Amin. Maana yeye ndiye aliyeandika hiyo sheria. Unapokubali kukaa na Mungu, usimuibie zaka na dhabihu, ambayo ni fungu la 10 ya mapato yako. Na hapo ndipo ambapo adui huwa anataka kuvuruga watu ufahamu. Wanampenda Mungu sana na wanajaa Roho Mtakatifu wa Mungu, ni watakatifu, lakini mbele za Mungu anawaona ni waizi. Mungu akaagi na mwizi. Watu wengi Mungu ameshindwa kushuka kuwatamia na kuwapa siri za maadui kwa sababu moja tu, akiangalia kwenye ulimwengu wa roho anamwangalia huyu ni mwizi bado, huyu bado ni mdokozi. Biblia inasema msiniibie zaka na dhabihu. Kumbuka aliwaambia pia wana wa Israeli ambao ni taifa lake takatifu. Aliamua kujitwalia taifa hili kutokana na mwanadamu mmoja tu anaitwa nani? Ibrahim. Lakini ukifika kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 10 anasema taifa lote limeniibia nini? Mnaniambia tumeibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia mimi zaka na dhabihu. Kwa hiyo mmepata laana. Ukipata laana manake Mungu hawezi kujifunua, hawezi kukupa mawazo yake. Kwa hiyo hata maadui walio karibu hawezi kukupa siri. Sasa watakuangamiza. Mungu anapotupa neema ya yeye kujifunua, maana ni mwaka wa Mungu kujifunua, kwa sababu anataka kanisa lake limiliki baraka, listawi. Ni lazima atakuonyesha vikwazo ambayo adui anavitumia ili kanisa liendelee kukaa katika kifungo. Hebu sema amina. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Kitabu cha Malaki sura ya 3. Tuanzie ule mstari wa 8 ama tuanzie wa 7 tu. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Anaongea na Israeli, taifa lake ambao mpaka leo liko hapa Mashariki ya Kati. Si ni sawa? Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Alafu anawasia, anaambia, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tukurudie kwa namna gani? Mstari ule wa 8 anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Yaani kama kitu kaambia hivi, kweli wewe utadibia, utafaidika kweli? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Alafu anasema mstari wa 9, nanyi au ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Mtu awaye yote aliyeokoka popote duniani, popote kwenye kabila lolote, mtu huyo ni taifa la Mungu. Haleluya. Mtu huyo mbele za Mungu anapomwangalia, anamwangalia kama taifa lake. Sasa anaanza kuambia mstari wa 10, anasema lekeni zaka kamili ghalani, kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mungu ndio anasema. Sasa naambia basi nirudieni mimi, uone Mungu alivyo na upendo wa ajabu. Saa nyingine mtu anasema kwani Mungu hajifunui kwangu? Waisraeli walikuwa wanasema yuko wapi Mungu wa baba zetu? Nakumbuka kitabu cha Waamuzi, wakati Gideon anaenda kukutwa na malaika wa Mungu, anamwambia ewe shujaa. Mungu amerudi sasa kujifunua, anamwambia Gideon, ewe shujaa. Baada ya watu kutengeneza, baada ya watu kutubu, maana walitiwa chini wa Midiani zaidi ya miaka 7. Alafu njaa ikawa nzito, riziki wanayopata wananyang'anywa, ikiwa mashambani mifugo inakula, wakivuna wanafuatiliwa, wanaanza kuficha kwenye mashinikizo, kwenye mapango, kwenye mashimo. Hasa wakasema hapana, kuna mahali tumekosea. Waisraeli wakakusanyika mahali, Wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, Mungu akamtumia nabii. Akasema, niliwatoa katika nchi ya Misri, nikawaleta katika nchi hii, na niliwaonya tangu mwanzo, msiwe na miungu mingine ila mimi Mungu. Na ndio kasome utaona. Na nchi mnayokaa msiwe na miungu mingine, lakini mmeniacha mimi mkaabudu miungu mingine. Saa hiyo Mungu anajifunua tena baada ya toba. Nataka nikwambie, toba inamletaga Mungu kwa mwanadamu aliyekosea. Hebu sema amina kama unaelewa. Toba ndio maana nasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, mtakapoziungama Mungu atazifuta na zitakuwa safi kama sufi. Toba, mtu anapotubu kwa kumaanisha, mahali ambapo hakuna njia, mahali ambapo mtu huyu anasema hakuna njia nyingine, nimehangaika njia zote nimeshindwa, na mtafuta huyu Yesu. Hata kama ukiwa shambani, ukiwa mjini, ukiwa barabarani, ukiwa porini, ukiwa maskini, ukiwa umelala ni mgonjwa, ikiwa unaona mauti mbele yako, toba. Unapokubali kusema Mungu, mimi nina dhambi, sina neema ya wewe kuwa pande wangu, ninatubu. Biblia inasema toba inamleta Mungu. Israeli walipotubu wakatengeneza, Mungu akashuka akasema nao. Baada ya hapo, kumbuka, akachagua mtu. Mungu anachaguaga mtu anayemtakaye, anayejua moyo wake. Akamfuata Gideon. Alipomfuata Gideon akamkuta anapepeta ngano kwenye shinikizo ili azifiche wa Midian wasije wakamnyang'anya. Malaika akamtokea waziwazi. Sikiliza, ilikuwa sio ndoto, sio maono. Mimi nashangaa miaka hii watu hawamuoni malaika wala Mungu hajifunui. Kwa nini? Kwa nini? Biblia inaniambia Gideon alikuwa anapepeta ngano kwenye shinikizo ili afiche. Si ni sawa? Biblia inasema Gideon wakati anapepeta ngano, malaika wa Bwana akamtokea. Alikuwa usingizini. Mtu anapepeta ngano ni rohoni au mwilini? Mwilini. Akamtokea akamwambia, shujaa. Gideon akajua huyu ni malaika wa Mungu, maana ana sauti ya Mungu, ametumwa na Mungu. Anamwambia, Bwana, mimi sitaki hii kitu hapa, tumeteseka sana, mimi ni shujaa. Mimi? Wewe acha bwana. Akamwambia, wewe ni shujaa. Akamwambia, kama mimi ni shujaa, yako wapi matendo ya Mungu waliotuhadithia baba zetu kwamba alikuwa anawatangulia, kwamba alipigana upande wao? Yuko wapi huyo Mungu? Leo tunalala na njaa, leo tunaonewa na maadui. Ndipo akamwambia, nenda na uwezo wako. Ilikuwa majira yamebadilika. Nataka nikwambie mtakatifu, majira yamebadilika. Watu wataona huduma za Mungu waziwazi. Watawaona malaika waziwazi. Naomba nisikilize. Umesoma habari za Ibrahim, baba wa imani. Mwanzo ama chanzo cha Israeli ni nani? Ni Ibrahim. Unakumbuka wakati Ibrahim katika sura ya 18 kitabu cha Mwanzo, wakati amepumzika kwenye miti yake ile inaitwa Mamre, ghafla akaona watu watatu wanamjilia. Mungu ni roho ndio, lakini Mungu akikupenda my friend atajifunua waziwazi. Na mimi nataka nikwambie watu wataanza kumuona Mungu waziwazi mahali hapa. Maana Mungu anataka nani anayempendeza ajifunue. Maana furaha yake ni kukaa pamoja na wanadamu. Hebu sema amina Bwana. Kama una utomaso, nakwambia utaondoka utomaso. Kama una imani ya dini, sikiliza, changanya Yesu kwanza, weka dini pembeni, ndipo dini yako itapata nafasi ya heshima yake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kuna shida wapi? Shida watu wanatafuta vitu wazidishiwe, hawamtafuti mwenye kuzidisha. Na mimi nataka nikwambia, nimeamua, I decided kumfuata Yesu. Nakwambia hii ni siri ya ajabu Sana. Watu wengi hawajajua. Wakiona mtu anafundisha namna hii, wanajua ni wa dini gani. Huyu anatengeneza dini yake. Dini ngapi zimeachwa? Na zilikuwa nzuri. Na zingine zimefutwa kwenye uso wa nchi. Mungu hajichanganyi. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote, iwe ni uzima, kukaa miaka mingi, kuzaa, kupanuka kwa huduma, kuishi miaka ya utukufu, mvua zinyeshe majira yote. Utafuteni kwanza. Hivi vitamaa tamaa kwamba unapata dola 100, unapata elfu ngapi, una mpango ufanya upate 500,000, milioni. Sikiliza, zinaweza zikaja hazina uzima wa Mungu zikakua. Utafuteni kwanza. Mungu akijifunua, nataka nikwambie kila kitu kinatii. Fedha itakuja, utaitumia, itakuwa baraka. Kijiko kitakuja nyumbani kwako, hakitapotea, kitakuja na kingine. Mungu atusaidie. Unamkumbuka mzee Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18? Yuko kwenye miti ile ya Mamre porini. Ibrahimu hakukaa mjini, alikaa porini, mashambani. Amekaa hivi. Shauri la Mungu likaona tunakwenda kuua Sodoma na Gomora, kuteketeza. Lakini Mungu anataka uhakiki, tukahakikishe hayo ambayo tunayaona ni sawa si sawa. Wakateremka. Alikuwepo yuko Bwana ambaye alikuwa neno la Mungu, anatembea na malaika watatu. Unajua Yesu Kristo ni bosi, anatembea na mabodyguard wa mbinguni. Sema amina kama unanielewa. Alafu wakapita kwa Ibrahim mtakatifu aliyoko duniani. Biblia inasema hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Sema jamani, pamoja tunaenda kuhukumu, lakini tumpitie na huyu mtakatifu. Wakaja tap tap. Abraham yuko kwenye miti ya Mamre, anapunga upepo, labda ni kiangazi, anaangalia upepo, angalau kwenye kivuli. Ghafla anaona watu watatu, lakini ni malaika pamoja na Bwana. Wako watatu, wanatembea kabisa kibinadamu, pap pap. Wakafika wakamsalimia. Abraham alipoangalia akasema, hao sio wanadamu wa kawaida. Hapa hapa kuna muujiza. Hapa kuna habari njema. Wakamsalimia. Alafu wakataka kutoka kupita, sema jamani, kama nimepata kibali machoni penu, mpumzike kidogo, muoshe hata miguu, niwaandalie hata chochote. Walipokubali, niwaandalie hata chochote jamani. Wakaangaliana, wakakubali. Wakakubali. Ukarimu unamletaga Mungu. Sema amina kama unanielewa. Karimu ni siri ya ajabu sana. Na kama Mungu anakusikizisha rohoni, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, pate kuona kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni kitu kizuri sana. Tafuta vitu vya rohoni, vya mwilini vitajileta vyenyewe, tena vinasongamana. Tutaenda, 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 tutaenda. Tafuta vitu vya Mungu vya rohoni, vya mwilini vitasonga kubanana kukufuata wewe. Kama ni uzima, nakwambia hata kama hujawekewa mikono utakufuata tu. Sema mimi namtafuta huyu, huyu mimi nataka nikakae mimi uzima. Na uzima ukija magonjwa nasema sisi tunaondoka. Balaa na mikosi sisi tunaenda. Ibrahim akawakarimu. Wakakaa wakasubiri. Mungu hana haraka, maana ni uwepo wake. Biblia inatuambia walipokula na kunywa. Jaribu kufikiri. Jaribu kufikiri. Mungu ni wa ajabu sana. Wakala, wakanywa. Si ndio Biblia inasema hivyo? Alafu wakaondoka. Alafu wakashauriana. Bwana akasema, maana Biblia inasema Bwana akasema, tutafichaje jambo hili kwa Ibrahim ikiwa Ibrahim atakuwa taifa kubwa na atawaamuru watoto wake kufuata njia hii? Angalia Mungu alivyo wa ajabu. Ndipo Abraham naye alikuwa pembeni, anambia Bwana, hebu njoo. Kafika anambia Bwana, jamani, mnaenda wapi? Sisi tunateremka hapo Sodoma na Gomora, tunasikia kule kuna uharibifu, wale watu hawamchi Mungu, hawataki nini? Sasa tunaenda kuangalia ili tupate kuhukumu ule mji. Mungu anaongea naye lakini kwa sura ya umbo la mwanadamu. Na yeye Ibrahim aligundua huyu ni Mungu. Ndio maana hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, Naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14 Biblia inasema, naye neno akafanyika mwili, akaja kwetu, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake kama utukufu wa Baba anayetoka mbinguni. Ndio pale unaposoma unakuta Ibrahim sasa alipopewa hiyo siri, kwa kuwa Ibrahim ni mwombezi, ni taifa, akawaambia jamani, ninajua Mungu akihukumu hakuna anayeweza kuzuia, lakini akiwepo wenye haki 50 mtahukumu hilo taifa. Akasema akiwepo 50, wakaenda walirudia ngapi? Walirudia 10. Wakaja wakokolewa 8. Angefika 8 huenda asingehukumu. Nasema amina. Hebu sema amina. Lakini pointi yangu ilikuwa ni hii. Kumbuka ujumbe unasema kaa na Mungu. Ibrahim akapata nafasi ya kuambiwa siri wakati amekaa na Mungu, wakati anazungumza na Mungu. Akamponya na anko wake ambaye pia alikuwa maeneo hayo. Si ni sawa? Hebu sema amina. Lakini nachotaka nikwambie ni kwamba Mungu alijifunua, ilikuwa katika roho au katika mwili wa damu na nyama. Kwa nini leo Mungu asijifunue? Kama uamini, watu wengi utaanza kuona mwaka huu Mungu akitokezea kwa njia mbalimbali. Na Mungu akijifunua utajua kila, hata kama hajakusemesha, akijifunua utajua kila kitu kinachopaswa wewe ufanye. Ni muunganiko na mguso wa ajabu. Mungu akijifunua namna ndani ya roho yako utaelewa kila kitu, ambao utajua mipango yako, njia zako, vita vyako, utaelewa kila kitu. Mungu atusaidie. Sasa adui anatafuta sana sana watu wasiwe waaminifu kwa Mungu kutoa zaka na nini na dhabihu, ili kwenye ulimwengu wa roho wawe waitwe waizi, na sio haitoshi, laana ya Mungu iwafuatilie. Alafu hela zenyewe ni za kubabaisha. Alafu tunaona hali sio nzuri. Shetani anakuambia na kweli sasa hivi hali si nzuri, jua kali, biashara haziendi. Yaani wewe unakiri kwa kinywa chako mwenyewe, unaumba maneno mwenyewe. Mungu hajakwambia hali mbaya, hajakwambia hali ngumu, wewe unaumba mwenyewe. Kama ni kwako ni ngumu, mbona watu wengine wanajenga? Mbona wengine wana hata hawaoni kama kuna shida? Wewe ndio unaumba ambao unaenda kanisani. Jamani, acha tu. Hata ili jua sijui itakuja lini. Nimekula mbegu yote. Ui. Ay. Sasa kifungo cha shetani anataka kanisa wampende Mungu lakini wawe waizi. Kwenye ulimwengu wa roho wasitoe zaka na nini na dhabihu. Unapata 100,000, 10,000 tu kuitoa ni ngoma. Lakini ukilazwa hospitali unaenda na kukopa. Usimwibie Mungu. Uwe safi maana wewe ni mtakatifu. Ndipo Mungu akufuatilie. Hebu sema amina kama unanielewa. Hebu sema amina kama unanielewa. Ndipo kila wakati maadui watakuja kukutafuta ili kukurudisha kwenye vifungo, lakini hawataweza tena kukufunga mradi tu baada ya kufunguliwa uwe mwaminifu kutoa zaka na nini. Nataka nikwambie, hata kama hujui Biblia, Mungu akijifunua kwako yeye ni Biblia. Mungu akijifunua kwako yeye ni Biblia. Utasikia hata aliyefundishaga pastor fulani, aliyefundisha mtumishi fulani, aliyefundisha mtu, inakuja ndani maneno yale unaanza kusema jamani, yameandikwa wapi eti? Hivi yameandikagwa wapi? Maana yamewekwa ndani ya moyo wako pa Mungu anazungumza na roho yako. Haleluya. Umeelewa hiyo? Hivi ndio vizuizi vinavyozuia mtu asimiliki na kutawala, wakati Mungu ameamuru watu wamiliki na kufanyaje? Mimi huwa najiuliza binafsi, Hivi Mungu asingeleta hii 100,000, asingeleta hii 50,000, nisingeipata yani. Ningefanyaje? Si ningekuwa sina. Lakini maadamu imekuja, hata kama kuna shida zinataka milioni, lakini nimepata 100,000, tatoa hiyo fungu la 10 la 10,000, nitatoa na sadaka ama 5,000 au 10,000 nyingine. Basi nyingine namwambia Mungu, na hii hata kama imepelea, uliyefanya njia kwa kidogo utaendelea kufanya njia nyingine. Na Biblia inasema ujapokuwa mwaminifu kwa madogo, utakuwa mwaminifu hata kwa makubwa. Na Mungu anaahidi, anasema ujapokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wake utafanikiwa sana. Mungu haanzagi na vitu vikubwa. Kuna mtu anasema nikibarikiwa mimi ndio nitamtolea Mungu. Wewe, hiyo ni hadithi ya asubuhi. Fedha wakati mwingine ni spirit. Kama hujajifunza kutoa hata mayai ya kuku wako, hujajifunza kutoa hata fungu la 10 la shilingi 200, 200 ambayo ni shilingi 2,000. Kama hujajifunza hapo, kamwe kamwe usifikiri kwamba ukipata 100,000 500,000 ndio utatoa fungu la 10. Maana moyo wako hujatengenezwa. Kama moyo hujatengenezwa, nataka nikwambie hivi, hutatoa kamwe. Ndio maana Biblia inasema nyakati za mwisho watu watajitenga, watapenda pesa kuliko nini? Kuliko kumpenda Mungu. Nataka nikwambie, Mungu akutengeneze. Ukitengenezwa na Mungu, pesa hata kama zikija nyingi, unakuwa zile fedha utaziangalia kwa jicho la Mungu, hutakosea. Watu wengi wamekosea walipoanza kupewa pesa. Pesa haina uzima. Mimi nang'ang'ana na Mungu mwenye uzima, hapa ambaye analeta pesa. Alafu mtu yeyote ambaye ameshinda hilo jambo, hata kama anapita mapito, hata kama anapita mapito, ana ujasiri mbele za Mungu, kwa sababu sio mwizi. Namba 2, hana laana ya Mungu. Mungu akimwangalia sema mtakatifu wangu. Saa nyingine ndio anaanza kumwambia, hata akilia sana anamwambia, nataka nitengeneze mambo mengine. Lakini pita sasa yeye hawezi kumwambia kuna kitu nakutengenezea. Yeye anamwambia endelea tu. Anamuonyesha vitu vyake mbele. Anamuonyesha atakuja kuwa nani. Lakini hapa ni kama anaona joto la jiwe. Naambia utakuja kuwa nani? Usiogope mwanangu. Anakuja kwa ndoto, anakuja kwa neno, anakuja kwa sauti, anakuonyesha. Kwani anakuja? Kwa sababu ndani yako wewe sio mwizi. Kwa hiyo huna laana ya Mungu. Mungu anakufuata. Siku kipasi unakuwa kielelezo na kuwa chombo cha Mungu. Hallelujah. Namba mbili. Namba mbili. Kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hicho ndio namba 2. Tunaweza tukasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, tukasoma wa 5 mpaka wa 10. Hii ni habari ya viongozi wakubwa wa Israeli waliokuwa wanaongoza Wanaisraeli kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, ambao najua walikuwa ndio leaders wa hilo kanisa. Alikuwepo Musa, Haruni na Miriam, si ndio? Lakini ikafika mahali ikatokea usengenyaji. Sema usengenyaji ni roho inayepukutisha sana huduma. Usengenyaji. Sasa vitu ambavyo vinaweza vikawa vizuizi Mungu kumiliki, kukupa umiliki na kutawala, shetani atatumia vitu hivi. Umeelewa kitu nasema? Inasema hivi, kisha Miriam, mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, alafu taruka wa 5 mpaka wa 10. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi. Wakamnenea manake wakamsema maneno, wakamsengenya. Si ndio? Kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemoa, maana alikuwa amemoa mwanamke Mkushi. Mstari wa pili. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Maana yake wakatilia mashaka, hata kama ni mtumishi, na maana Mungu tu aliongea naye, mbona hajaoa Myahudi? Yeye akaenda akaoa Mkushi. Kwa hiyo wakaanza kumsengenya.
Biblia inasema kwenye ule mstari wa 5, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Tunaenda sawa? Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo alivyo mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira ya Bwana ikawaka juu yao, naye Mungu akaenda zake. Mstari ule wa 10, kisha hilo wingu lilitoondoka kutoka pale juu ya hema. Tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, Bwana wangu nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu. Kumbe wanajua kusengenya ni upumbavu. Walifanya juu ya upumbavu na kufanya dhambi. Na kusihi usiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu, na kusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angalimtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani yake. Umeona adhabu ya usengenyaji? Umeona adhabu ya usengenyaji? Nataka niwaambie, Mungu anajifunua kwa namna tofauti tofauti hapa, na ataendelea kujifunua kwenye semina. Lengo watoto wake wapate ufahamu, wasikamatwe na adui, ili atimize heshima yake aliyesema kanisa linakwenda kumiliki baraka. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo anafunua vitu ambavyo adui anavitumia. Ngoja nikwambie, Mungu hataki watakatifu wawe wasengenyaji. Maana adui anatafuta kwa watakatifu. Sikiliza, anashindwa kuwapeleka watakatifu kwenda kunywa pombe. Mtakatifu anaenda kunywa pombe, anajua huko haendi. Anashindwa kuwakamata watakatifu kwenda kuzini, anajua huko hawataki kabisa, watamfanya Mungu wao dhambi. Si sawa? Hawezi kumshika mtakatifu kufanya kuwa mwizi na jambazi. Anajua huko hawataki. Lakini anatumia mbinu hii ya usengenyaji. Usengenyaji imeua vipawa na karama vya watu wengi. Unaelewa kitu nimesema? Usengenyaji umeua huduma nyingi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, msengenyaji hata kama yuko kanisani, akipewa hiyo roho na shetani, utaona anakaa tu anawaambukizia wenzake, anasengenya, baadaye basi tumuombe. Katika ulimwengu wa roho, wakati Mungu ananiambia, anaambia unaona usengenyaji ni sawa katika ulimwengu wa damu na nyama, mtu anayeua mtu alafu anaenda kuzikwa. Ndivyo ambavyo usengenyaji inavyofanya kazi. Ni roho inayeua vipawa, inayeua huduma, na iko sana Afrika. Ukiona mtu hata kama ameinuliwa kidogo, unaona unakaa makundi, unafikiri hiyo hela amepata wapi? Sio ameiba kweli? Sio Freemason kweli huyu? Kama ni mtumishi, neema ya Mungu iko juu yake. Hivi hii huduma kweli ni yeye? Sio Freemason. Hawaombi, wako tayari kusengenya. Miriam na Musa na Haruni wote walikuwa ni ndugu. Mungu akawainua katika vizazi vyao kwa sababu wana asili ya Walawi. Na Mungu anawaambia hivi, kwa nini mnasengenya? Akiwepo nabii, mimi nitasema naye kwa maono na kwa ndoto. Sivyo alivyo mtumishi wangu Musa. Kwa mengine anawaambia hivi, si mngeniuliza mimi juu ya swala la Musa na mke wake? Mngeniuliza mimi, alafu mimi sinasemaga na ndoto na maono, si ningewaambia? Kwa nini mmeingia kwenye usengenyaji? Roho ya usengenyaji ndio shetani ambaye amebaki nayo kwenye makanisa mengi. Watu hawaangaliani katika roho, wanasengenya. Na hii ndio roho ambayo imekamata sana. Maajenti wamefanikiwa sana Kulikamata kanisa la Kristo. Nasema itakuwa ni mwisho katika jina la Yesu. Sikiliza, Biblia inaposema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 14, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Si ndio inasema hivi? Sasa ukitafsiri katika mwili unaweza usielewe. Kwenye mwili unasema basi hao wasioongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa nani? Umesema wewe. Si ndio? Mimi sijasema hivi. Lakini kiroho Mungu alikuwa anamaanisha, maana Biblia imeandikwa kiroho. Wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Maana yake hivi, sikiliza, kwa mfano, maajenti wanawashikaje kanisa? Anajua hawatawapeleka kunywa pombe wala uzinzi wala uwizi wala, wameacha watu hawataki tabia hiyo. Lakini anawakamataje? Mtu anakuja ni agent, anapeleleza roho yako kama Delila. Sasa kanisa halikai rohoni, wana Mungu aliye roho ndani yao, hawamuulizi. Unajua nao umetoka kanisani, wachungaji, watumishi wa Mungu wamefundisha mafundisho ya nguvu sana. Bwana ananiambia watumishi wangu na watumiaga mara nyingi wanafundisha neno la msingi sana, lakini kanisa halitoki kwa sababu wanashikwa na maagenti. Maagenti wengine ni ndugu zako wa karibu, maagenti wengine ni wa karibu na ndugu zako. Mnatoka tu kanisani, wao hawaendi kanisani, lakini wanakuja mmefundishwa nini? Kwa sababu gani? Wamekuona wewe kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu unachofanya kinafanikiwa. Maana Mungu yuko pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja na Yusufu kule Misri. Haijalishi uko utumwani, my friend. Haijalishi kanisa la Kristo lilikuwa linatembea jangwani, walikuwa wanakula mikate inayotoka mbinguni kwenye kiti cha enzi bila kujali wako jangwani. Haijalishi uko shambani, haijalishi uko kwa mkulima, haijalishi uko mjini. Nataka nikwambie, ukielewa vitu hivi utashinda na utatesa kwa zamu. Kilichomfanya Yusufu astawi akiwa ugenini, tena moyo wake umejeruhiwa, ndugu zake wanataka kumuua, wakaahirisha, wakamuuza kwa Waishmaeli, wakampeleka, akaenda kanunuliwa kwa Potifa. Lakini sikiliza, Biblia inasema kila anachoshika kinafanikiwa. Yule bwana wake akasema, ese, hili mwanaume hili la ajabu sana. Akamwachia kila kitu isipokuwa mke wake. Sikiliza, leo nani wanagundua hivyo vitu? Leo utagunduaje hizo roho? Wacha turudi kwenye point nikusaidie. Sikiliza, unatoka tu kanisani, watumishi wa Mungu wamejiandaa usiku kucha, wameomba ujumbe kutoka kwa Mungu, neema ya Mungu iko juu yao, wanafundisha neno la Mungu. Shetani anakusubiri na mawakala wake na ndugu zako kule ambao hawataki hiyo imani. Na wao wanapokuangalia kwenye ulimwengu wao wa roho, wanaona nyota yako inang'aa. Wanaona kitu unachoomba Mungu anasikia. Wanaona ukinena na watoto wako wanakaa wanatulia. Kumbe Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa wanamuondoaje Mungu ndani yako? Wanakuja kukuambia, habari, ndio mmetoka kanisani jamani. Hongereni jamani. Mmetuombea na sisi. Wewe unapata kichwa. Kama anajua kuna kuombea kwa nini hajaja? Sasa sikiza pointi ya mwisho. Anasema hivi mmefundishwa nini jamani? Unajua mimi napendaga hata Ukristo lakini mambo mengine jamani. Wewe unasema hapa nampiga injili. Unaanza. Ilikuwa tunafundishwa hivi. Nafundishwa hivi. Nakwambia tumefundishwa hivi. Kumbe yeye hang'ang'ani na mafundisho, anatafuta siri. Wewe unafanikiwaje? Ya mafundisho hiyo ni pitio tu, maana hata mafundisho hayataki, yanawinda nafsi yako. Light kanisa la Kristo lingekuwa linamuuliza Mungu ndani ya roho zao, hata wakiwa na hao maadui, Mungu angewaambia mtu huyu yukoje rohoni. Usiangalie mtu kwa jinsi ya mwili, muangalie kwa jinsi ya rohoni. Ukimwangalia mtu kwa jinsi ya rohoni, hata kama ujuagi kupambanua roho, Mungu atakuotesha ndoto hata usiku, kwa sababu umeanza kumhoji. Mtu huyu nampenda, kibinadamu ananipenda. Je, Mungu ni mtu wako? Haijalishi hana imani pamoja na ya kwako, haamini kama wewe, lakini ndani ya moyo wake amebeba nini? Usichanganywe kwa sababu ni Mkristo mwenzako. Ndani yake amebeba nini? Saa ingine amebeba usengenyaji. Unakaa naye dakika anakuambia watu watano mtaani, amewajuaje? Na wewe unaitikia Baada ya muda unaona wanafunga wale watu.
Mambo ya kiroho huyaoni tena. Biblia inasema usikae barazani pa wenye mizaha. Mungu anaweza kuambia mtu huyu hata kama ana uchawi lakini ana roho ya mizaha, jitenge nayo itakunajisi. Sasa akikwambia jitenge, hutamkemea. Mungu anakupa hekima. Akikupa hekima atakuangalia mara mbili, hakuzoei tena. Unaona anajisapia, anaenda kwingine. Unasema baba ainuliwe. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo roho ya usengenyaji imeua vipawa, imeua huduma. Ikaonekana hata katika mwili watu wanakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa namna hii wataingia toba. Kiwa unajua na roho ya usengenyaji itamzuia Mungu. Utapiga time kwenda kanisani mwaka mzima hutaona mabadiliko. Unaonaga mtu anasema ana manunguniko. Manunguniko yanaendaga na usengenyaji. Maana ukinungunika unanungunikia nini? Ah, mbona mimi sijamuona Mungu? Unaweza kuharibiwa na maadui na ukaanza kuharibu watu wengine. Hata ukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 6. Methali sura ya 6, sababu tunaweka msingi. Kuja tuangalie Methali sura ya 6 kama utaniruhusu. 19b. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mtu anayepanda mbegu za fitina ni si anasengenya? Eh? Yaani wewe ukimwona mtakatifu huwezi hata kumsaidia, unamsengenya kwa mwingine. Pepe pepe, usimuone hivi, usimuone. Ah, kama kweli wewe nia yako ni nzuri, si ukabiliana naye. Eh? Mwambie ndugu, mimi naona wewe mbona kwa nini kwa hivi bwana? Kwa nini kwa hivi? Lakini akiondoka tu unaanza kwa kipepe mwingine. Pepe pepe pepe, usimuone tu hivi, tunamvumilia. Eh? Nani alikubebesha mpaka unamvumilia? Ni mbegu. Na kila mbegu huwa inaota. Simetajwa hapa mbegu. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina ni roho, spirit. Ndio maana makanisa yamekaa yamegawanyika namna hii, watumishi wa Mungu. Nani anaigawanya? Shetani anajua hamwezi kwenda kufanya dhambi zingine, lakini anawatavuna hapo. Lile joka linashika fahamu za watu, linawayumbisha kila siku. Naota ndoto huko kuzimu, napelekwa nafasi zako kuzimu, zinakamatwa tu, kwa sababu umempenda Mungu lakini hutaki kutembea katika sheria zake. Na mimi nataka nikuambie, mimi siwezi nikachelewa. Mwaka huu ni wa udhihirisho katika mwili, watu kubarikiwa baraka za mwilini. Kwa sababu zaidi ya miaka miwili, mitatu, minne, watumishi wengi ambao walipata neema na ujumbe walikuwa wanatangaza juu ya baraka za rohoni na kile Mungu anachotaka kwenda kuwabariki. Na unajua Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Anatangaza jambo ambalo linakwenda kutokea tangu mwanzo. Na ndio maana wakati anatangaza unaona mafundisho yanapita, watu wanatakasika, watu wanaomba, watu wanafunga na kuomba. Sasa imefika na kuambia 2023 kinaeleweka. Haleluya. Hebu sema amina kama unanielewa. Sema amina tena kama unanielewa. Ndio. Mungu akinisaidia kesho nitaongelea juu ya roho ya maneno. Roho ya nini? Ya maneno, ambayo pia shetani anaitumia sana kuzuia. Unakuta Mungu ametoa ahadi, lakini roho ya maneno unakuta watu walishanenewa. Watu walishanenewa maneno magumu. Huyu si chochote, hata kuwa lolote. Na wameyasikia yale maneno. Na wengine walinenewa. Kesho nitasema hivyo vitu. Wengine wamepewa kwa majina. Mwingine anaweza kupewa jina la shangazi, mwingine la babu, mwingine la mtu fulani, ukaambia anafanana na mtu fulani. Huyu kwa kweli sio wa boma hii, anafanana na mtu fulani. Lakini nataka nikwambie, unakwenda kusafishika. Ukigundua mahali nyoka yupo, ujue ndio mwisho wa kukaa mahali hapo. Haleluya. Mungu anapofunua siri, ufalme ule unafitinika, kanisa linainuliwa juu. Ngoja nikudokezee jambo hili, alafu baada ya muda kidogo tutakwenda kuomba. Uko tayari?
Vifungo vingine ambavyo adui alivitumia kwa siri sana bila watu kujua. Wako wanaume wengi sana walipotakaga kuchumbia mabinti, na baada hapo wakakubaliana na hao mabinti, na mwisho waliachana na hao mabinti wakaoa mabinti wengine. Vivyo hivyo na mabinti wako ambao mwanzo wao walikubaliana na wachumba wao wa kiume, na kwa namna fulani unajua wakipendana watu wanaambiana maneno, na maneno haya yanakaaga kwenye moyo, sina mwingine, hakika ni wewe tutaoana. Lakini hao mabinti nao baada ya muda wanaachana, wanaenda kuoa wengine. Alafu unaona ni kama jambo la kawaida. Na ukishaoa mwingine ni sawa, unakwenda kanisani kwa utaratibu, unafungiwa ndoa. Lakini yule ambaye mwanzo ulimwahidi mliachana, si ni sawa? Na yeye anaweza akaolewa kwingine mbele. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ni kama huna ndoa. Ndio maana angalia ndoa nyingi walizipofungwa zimeachana, na nyingi zinaendelea kuachana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Yule uliopendana mwanzo, haijalishi nini kimekuja kutokea mkaachana. Nataka nikwambie, ulivunja maagano hayo lini? Ulitengua yale maneno lini? Ndio maana asilimia kubwa unaona kwenye ulimwengu wa roho unalala na mwanaume mwingine, unalala na mwanamke mwingine, lakini huyu wa ndoa uko naye hapo kitanda kimoja. Huo mlango ulipatikana wapi? Unanielewa kitu nasema? Ndio maana nikasema wako wengi walioolewa, lakini bado wako na mume wa kwanza katika ulimwengu wa roho. Na hao wamefungiwa ndoa, lakini wakilala wanaoko na mwanaume wa kwanza yuko kwenye ulimwengu wa roho. Bado yuko na mwanamke wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Pamoja na kwamba wamefungiwa ndoa kanisani na wanaishi pamoja, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kama hakuna ndoa. Ndio maana unaona kila siku wengi ndoa zinafarakana, na shetani anatafutaga sababu. Takapoomba jioni ya leo, tutavunja ile maagano ya mwanzo, ndoa zako zitarudi. Ni vitu vilivyojificha. Jaribu kuuliza. Wewe unamuota yule mchumba wako wa zamani, no, na wewe sasa umeshakuwa na watoto wakubwa, na yeye naye ana watoto huko kwenye boma lao, watoto wengine wakubwa wanaendesha ndoa zao, lakini unamuotaga kule. Hivi utaamka utamwambia mume wako namuotaga fulani, 1 2 3, utasema mnyonge mnyongeni, simwambii haki yake. Hawasemi. Mke hawezi kusema, mume hawezi kusema. Unabaki tu unaona wanakaa uvunguni, shindwa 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 shindwa. Shetani akamwambia hapa ishindwi. Hii ilikuwa kwenye ulimwengu. Ulipotamka mlipeana mapenzi ya kuonyesha kwamba ni wewe tu. Lakini kaja katokea la kutokea, mkaachana. Mkatiwa na moyo, basi sema basi bwana nitapata mwingine. Na kweli ukapata mwingine. Shetani ni roho, anafuatilia. Jioni ya leo yataanza mapinduzi ya ajabu sana. Ndipo unaweza ukaelewa Mungu husema na mwanadamu na mwanadamu akaishi. Wewe jaribu kufikiri. Adamu na Eva, shetani hakujua Mungu amesema nini mpaka alipoenda kupeleleza. Si ni sawa? Alafu anaambia eti Mungu amesemaje? Alipojua akapindisha. Akawafundisha mafundisho ya kupindisha. Eti Mungu amesemaje? Akamwambia matunda yote naweza kula lakini hii ni mbaya. Akaanzia hapo uongo wake. Shetani anaangalia mtoto wa fulani na fulani wamependana, lakini afika mahali anakorofisha, anainua maneno, anasema basi tuachane tu bwana, tuachane tu. Miaka mingi. Naona watoto wakubwa. Na huyu naye ana watoto wakubwa, family hata yani hata hamna hiyo tabia tena. Lakini shetani anasema agano ilikuwa ni hapa. Ulitangua lini? Nenda hata mahakamani, watu wenye kampuni.
Unaweza kuanzisha kampuni ya mashamba, kampuni ya magari, kampuni fulani, mkafanya ubia watu watatu wanne. Mmoja tu hawezi kusema mimi nimeamua sitaki tena. Mimi sitaki tena, chukua vitu vyangu. Inaenda kwa utaratibu. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ndio maana wengi unakuta wanaenda kuamuliwa mahakamani ama kwenye sheria. Ndipo inatenguliwa. Toka sasa tunawagawanya. Ndio maana hata ndoa zikiunganishwa mwisho zinaenda kutenguliwa na wachungaji au na mahakama. Sasa kwani waende kwa nini si tuunganishe zikatenguliwa huko? Umewahi kufikiri hiyo? Sasa nyewe mliokubaliana huko nani ametenguaga? Wewe unaotaga tu huko na sasa wengine sasa kwa kuwa najua hiyo kitu umekemea kemea, inakuja jini ile roho ile watenganishaga ndio inawasumbua. Inawasumbua. Na ikikomaa Biblia inasema inaleta mauti. Ndio maana unaona mauti za ndoa, watu wengi wanaachana. Watu ambao wamefanyiwa sherehe kubwa, watu wa heshima wakubwa wameenda, leo wameachana. Kwa nini? Unaweza ukawa hukumu. Na kila mtu akiongea unaona yuko sawa. Lakini nataka nikumbe siri. Agano waliokubaliana wakiwa wawili, baada ya kuachana, nani alienda kuwatengulia? Ndio maana kitabu cha Hesabu kinaeleza juu ya wazazi, nafasi ya mzazi wa kiroho, nafasi ya mzazi kimwili. Kwamba ukimsikia binti yako ameweka nadhiri na kijana fulani na ukaona sio sawa, unatengua. Si ndio sema hivyo? Na Bwana atamhesabia kwamba amemsamehe hiyo dhambi. Lakini usipotengua itaenda sawa sawa na hiyo hukumu. Tusome hapo uone. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 30 ili ukae uelewe hilo jambo, nilifafanue nikae vizuri. Kitabu cha Hesabu tuanzie mstari wa kwanza. Inasema hivi: Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Maana hilo ilikuwa maagizo ya nani? Ya Mungu. Hesabu 30 mstari wa kwanza na kuendelea. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo. Umeona eh? Ukiapa kijana mwenzako ukamwapia, hakika nitakuoa, hakika ni wewe tu nimekuchagua, umeifunga nafsi yako kwa nini? Kiapo. Wangapi wananielewa? Mtu atakapomwapia Bwana nadhiri na kuapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue lile neno, atafanya sawa sana hayo yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake. Katika nini? Ujana wake. Babaye naye akasikia nadhiri yake ya kile kifungo chake alichokifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichokifungia nafsi yake kitathibitika. Lakini mstari wa 5, kama huyo baba yake kimkataza siku hiyo aliposikia nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Unaona, inageuka kuwa dhambi. Alafu Mungu anasema na baba yake na Bwana atamsamehe. Maana yake watu wangapi hawakutengua nadhiri wakati wakiwa vijana, anasema hakika mimi nitakuoa, wewe uko moyoni mwangu, hakuna mwingine. Na mwenyewe naye akasema hivyo, mkapeana hata leso. Shindwa. Si mnapeana hata leso? Ishara ya upendo. Mkafunga nafsi yenu. Likatokea la kutokea, mimi sikutaki, umekaa kama kukubata wewe. Miguu imekaa kama kona ya nganaro wewe. Wewe. Yakapita maneno. Mwisho wa siku ukamwocha, lakini hukutangua lile neno ulioapia nafsi yako. Biblia inasema litatakiwa sawa sawa na ulivyoapa. Otherwise inageuka kuwa dhambi. Kama baba yako wa kiroho angesikia, kama ni kanisani, wanatenguliwako kwenye kanisa kwamba kutoka sasa jamani, jambo hili tunalitengua rasmi. Huyo ni baba wa kiroho. Au kama ni nyumbani kwako, binti amekuambia kwambia kuanzia sasa namtangazia na mzazi mwenzangu kwamba watoto wao wameachana, kisha unakuwa huru. Vinginevyo utakuwa na bwana wa kimwili, lakini wa kiroho naye anakufuata. Sema amina kama unanielewa. Hebu sema amina. Mwambie mwenzako leo ni siku yangu, nitavunja hilo agano na utaondoka na furaha ya ajabu sana.
Sasa tukipata nafasi wengine tutaongelea juu ya majina, lakini nataka niseme kidogo. Wengine waliitwa na majina, wengine waliitwa na majina ya mababu, mabibi, si ndio jamani? Na wengine majina tofauti tofauti. Na kawepo maneno yanayosema ya kwamba yule mtu anafanana na fulani. Hivi watu unajua hawajuagi. Mwambie mwenzako michepuko. Huyo mtoto anafanana na fulani kabisa, lakini wewe hawakuambii. Mama naye wakati hajamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, wanakuambia figa moja halifai, uwe na mafiga mawili matatu nje. Kama zile ngoma za Dar es Salaam zile. Mimi sijui kama wanafundishaga, mimi siingiliagi huko. Nakuta mke ameolewa na mume, lakini wewe sasa si umeokoka. Nasemea zamani, si ndio? Niko serious. Zamani Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa hivi anataka kila mtu atubu, si ndio? Zamani, ngoja nikwambie, roho zinafuatilia. Ndio maana watu wengi wanabarikiwa lakini hawamiliki mali. Hivyo unajua maana ya kubarikiwa na kumiliki? Nenda muulize mke wa Rebeka alivyoambiwa na wazazi wake. Ukimiliki mali maana yake unapewa na mamlaka kumiliki mlango la adui lisiharibu mali zako. Kuna watu wengi wanabarikiwa, analima shamba, anapata magunia 25, eka 2, eka 3 anapata magunia 70, lakini nataka nikwambie baada ya muda imepukutika. Zinaenda kwa watu wanaomiliki. Sababu kuna uhalali fulani alitamkiwako, hutakuwa chochote, hutakuwa neno lolote. Ile roho ikakufuatilia. Sasa wanawake wengi na wanaume walipokuwa dhambini kabla ya Yesu Kristo kumjua kama Bwana na Mwokozi, adui aliwatumikisha. Dada ameolewa lakini ana mchepuko. Kule naye anatoa figa lingine, analileta haraka haraka kwenye nyumbani. Anazaa, anaona mtoto kwa kweli ukiangalia, hapa wanaojua tu wa nje ndio wanajua. Sasa sikiliza, huyo mtoto atakuwa na atakuwa mtu mzima, lakini atapambana na falme mbili gumu sana zinazotoka damu ilikotoka na hapa iliko. Kesho nitakwambia vizuri, nitakwambia vizuri kesho. Ndipo utajua Kristo ni kitu cha thamani sana sana. Haijalishi tulizaliwa wapi, lakini nataka nikwambie tunasawazisha mambo kwa utukufu wa Mungu, alafu tukamiliki na kutawala. Bwana amenifundisha vitu vya tofauti sana. Bwana amenifundisha vitu vya tofauti sana. Ndio maana leo naona Mashariki ya Kati sosi yake ilikuwa Ibrahim. Leo ametokea Myahudi na Mfilisti. Isaka akaambia ndio atakayemiliki, na Ishmaeli atakuwa taifa kubwa. Nataka nikwambie kwa haraka haraka, watoto wale wa nje ambao mama ndio anajua, baba naye anajua. Wa baba wa kwao wanaonekanaga haraka, lakini wa mama nakuja kufichia hapo. Nakula kula na udongo na mkaa, anauziwa na kule soko kuu. Mtoto anakuja kutoka kopi ya anasema labda kwa sababu alikuwa anapendaga mafuta ya taa. Lakini yeye mwenyewe anajua hii kopi inatoka wapi. Ukimchanganya na mtoto mahali ulikolewa na huyu umechepuka, unajua si damu ya huyu hasa, si ya huyu baba. Si kabisa, sio ya kwake. Wewe si ndio unajua? Ila ulikuwa hujaokoka. Si ndio? Sikiliza. Kwenye ulimwengu wa roho unaleta ufalme mwingine. Wale wa baba wanaweza na mama wakalea wale watoto wakaona sio shida wakiwa hai, ngoja wafe. Ngoja wafe kama Ibrahimu na Sarai na Hajiri. Ndipo utaelewa Myahudi na Mfilisti nini kinaendelea. Uelewa?
Kwenye ulimwengu wa roho kutakuwa na msagano hapa na hapa, lakini wanaogopa wale wazazi wao. Ngoja wadondoke, ngoja ulale kwa siku zako Mungu aliyokupa, hata kama ni miaka 100, miaka 120, miaka 150, siku kilala ndipo utaambiwa hata huyu alikuwa wa kwake, analetwa hapo kwenye boma, hata huyu. Na mara nyingi wale waliozaliwa nje ya ndoa wanatakaga na maadui wanawatumiaga sana kuja kuiba nyota ya wale ambao ndio warithi halali wa mama. Kama mtu kabla hajaokoka alifanyaga hiyo njia, nataka nikwambie damu ya Yesu bado i hai. Lazima utubu, unyenyekee, ili wale watoto hata baada ya maisha yenu kuondoka, wale watoto wawe kitu kimoja, maana Mungu atawasafisha na kupigana ile vita. Vitu hivi ndio maana unaona kila bona kuna shida namna yake. Nani atafunua? Mungu ndiye afunuaye. Na wala usijihukumu, wala usijihukumu. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mungu anatangaza mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Hata kama tumezaliwa tumekuwa watu wazima, wanajua si wa boma hilo sawa, lakini mimi si mtu mzima na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Sikiliza, Mungu anataka toba kwa ajili ya wale watoto waliowachomoa nje. Toba inamleta Mungu. Toba. Toba, wala usiwe na kumwambia Mungu nilikuwa dhamani dhambini, lakini nileta mbegu hapa. Ndipo utaelewa kwa nini Daudi alipokwenda kulala na mwanamke wa yule bwana anaitwa Bathsheba, unaitwa yule alikuwa akampeleka vitani akaenda kafa. Uria, asante sana. Alipoenda akatumia njama kwa sababu alipenda penzi la mke wa mtu. Akasema baadaye akakuta yule mama amekuwa mimba. Watu wameenda vitani, yeye akampenda mke wa mtu. Mmependa mshirika. Umepewa kulea watu, wanapenda, unataka tu na ngono. My God. Ni bora ungekufa kabla. Alafu mbingu imekuamini. Umefanya agano na Mungu, mbingu ikakuamini, wewe ukapenda maumbo ya watu. Bora ungekufa kabla. Uria alipoambiwa mpenzi wake huyu, mke wa askari amepata mimba, wakati mume wake ameenda jeshini, Mfalme Daudi aliyepakwa mafuta, mtu aupendezaye moyo wa Mungu, mke wake akamwambia, sasa nina mimba imekuwa kubwa, na mume wangu akirudi itakuwaje? Aliondoka najua hana. Sasa Daudi akaanza akili ya kishetani, akaamuru, kwa sababu ni jemadari mkuu wa majeshi na ni mkuu wa nchi, we wale kikosi cha watu waliokuwa wanatangulia mbele, ambia mpangeni na fulani, pelekeni mbele kabisa ya mapigano makali huko. Kumbe ana jambo. Siku ile Uria amekuja, anamwambia nenda nyumbani kwako. Uria akakataa. Unaona Mungu alivyo mjanja, akazuia roho ya mtu. Mfalme kuna mtu anamkatalia, lakini Uria ametoka jeshini, mke wake kumbe kule ni mjamzito na amefanya na jamaa. Anamwambia sasa nenda nyumbani kwako. Uria akamwambia nitaenda mfalme, lakini nitakuacha. Ah, wewe nenda bwana nyumbani, hujamwona mke wako siku nyingi. Uria akanywa pombe akalewa, hana nguvu ya kwenda. Anasema mimi siendi. Siendi. Ndipo akasema mpelekeni jeshini. Si ndio watumishi? Akatangulizwa, kutangulizwa jeshini, akauawa. Jamaa akava, fadhali hata hii dhambi nisijulikane. Mungu anambia una hema hivyo ngoja utaona. Hajakaa sawa, yule mama akajifungua mtoto wa Daudi. Kwa kuwa alitubu sana mbele za Mungu, yule mtoto aliishi, alikufa. Sasa wanaoishi leo, Mungu alikuwa ananiambia wamama na wababa waliowahi kufanya hivyo zamani. Mtu anaweza sema nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Sikiliza, shetani anafuatilia. Si ulikuwa na halali?
Mungu anachotaka twende kwenye toba. Finish. Twende kwenye nini? Toba. Alafu siku ya tatu tasimama hapa kwa mamlaka, nitaharibu hiyo roho na wale watoto wataungana na wakwako, itakuwa kama kitu kimoja. Basi ili unapomiliki na kutawala ziwe endelevu. Wajonaga wazazi wanapita, wakishapita na mali zinaisha. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Wala usijihukumu, najua ulikuwa mwenye dhambi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana wengine wamenenewa maneno. Mtoto anafanana na bibi yake na shangazi yake, kawa na maneno kwa watoto ya namna hii. Lazima tutatamka ukombozi kwa majina hayo. Majina mengine inawezekana mzazi anamuonya mtoto, wewe una tabia kama ya baba yako, kama ya babu yako, kama ya shangazi. Wengine wanapewa majina ya shangazi. Na unajua hizo tabia, kama alikuwa na roho fulani, hiyo roho itafuata huyo mtoto. Tutakomboa hayo majina wakati tunaomba. Ndipo utaelewa Mungu aliponiambia ni semina ya utukufu wangu. Hasemi kitu kimoja, kuna vitu anaviachilia, anavifunua. Ndipo utakwenda kumiliki na kutawala. Ndio maana akasema watu wengi wanapitishiwa baraka kwenye mikono, ni kama unanyang'anywa. Yaani zikifika tu mahali pap, shida inatokea hapa, inatokea pale, inatokea hapa, inachukuliwa. Kama unafanya kazi, mshahara wako ni mzuri, ndugu zako naona wote wanakuangalia hivi. Ukipata tu namna hiyo unasikia tukio la mgonjwa na hivi huku na mwingine huku, mwingine amekamatwa, mwingine ameumia, mwingine hivi, vifedha vyako vyote vinaenda. Ujue unabarikiwa, lakini kuna roho inayezuia usimiliki na kutawala. Utapewa kumiliki na kutawala. Kuna baadhi ya watu wamepitia mambo magumu mahali hapa, na wengine wamerudi nyuma kwa sababu ya mkini, wengine walinenewa magumu na hawakujua utendaji wa adui unavyotenda kazi, na wengine wakasambaratishwa kabisa kifamilia na ndugu, na kila wakati wamejaa uchungu, hawajui wafanye nini. Lakini nataka nikwambie, kama ulirudi nyuma ukamwacha Yesu, nataka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu anakualika mahali hapa uje. Wakati naimba wimbo huu, njoo mpokee tena awe Bwana Mwokozi kama ulirudi nyuma, kama uliacha wokovu ama ulikuwa hujaokoka. Kumbuka, Mungu akiwa upande wako, hakuna adui yeyote anaweza kukuweza. Kwa hiyo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akae rohoni mwako. Wakati naimba wimbo huu, chukua hatua ya imani, njoo. Mungu akiruhusu uje, ningeweza kukusalisha tu sala ya toba ukakiri huko nyuma, haina shida. Lakini Mungu anaporuhusu uje, ni kipimo cha moyo wako. Mungu ni Baba. Na unapomrudia Yesu, hakikisha unamaanisha rohoni mwako. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Umeniumba kwa utukufu wako, lakini dhambi zimenitenganisha na wewe. Sasa nakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu, ulioshe jina langu kwa damu yako, na oshe nafsi yangu na ufahamu wangu kwa damu yako. Nakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi kwa sababu haupo ndani yangu. Sasa naomba unisamehe dhambi zangu, na namkataa shetani na kazi zake zote. Liandike jina langu Bwana Yesu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute katika kitabu cha hukumu. Asante Bwana kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu. Ngoja nikuombee.
Baba, asante. Neno lako linasema katika kitabu cha Yohana kwamba kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Tazama, watoto wako wamelisikia neno lako, na kwa hiari ya mioyo yao wamekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba kutoka sasa usiwahesabie hukumu tena, na watenga na kila ufalme usiotokana na wewe, na neema yako ikawe pamoja nao, na amani yako ipitayo amani za wanadamu, Mungu wa utukufu, iwe ndani yao. Na kutoka sasa malaika wako wakashuke kuwalinda watu wako katika jina la Yesu Kristo, na mabaya yafuatane nao, wape shauku na Roho Mtakatifu ndani yao, ili waweze kukutumikia siku zote za maisha yao na kukutii wewe. Katika jina la Yesu Kristo nawaweka mikononi mwako. Sema amina. Naomba urudi taratibu. Mungu akubariki. Hongera kwa kuokoka. Najua wako wagonjwa hapa, wako wenye shida, lakini nataka niseme, nataka muda mchache hapa nimuite Mungu awepo. Yeye ndiye mkuu wa ratiba ya roho ya mwanadamu na maisha yetu. Wengine wana picha za ndugu zao, wengine wana kila kitu, wanawakilisha ndugu zao ambao hawawezi. Lakini nasema kile Mungu anachosema na kwenda kukithibitisha. Mungu yuko mahali hapa. Amenihakikishia yuko mahali hapa. Amenihakikishia. Sikujengi imani kwa maneno tu ya kimaandiko, na kuambia Mungu yuko mahali hapa. Na hakuna neno lolote gumu asiloliweza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa kama chombo chako watu wako wamesikia kile ambacho umeniruhusu kukisema. Unatupenda Bwana. Na Mungu wa Ibrahimu, naomba sasa ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako, ili kulithibitisha neno lako kwa ishara na kwa miujiza. Maana umesema neno litokalo kinywani mwako halitakurudia bure. Najua tulikukaribisha na kukaribisha tena Bwana kwa nafasi hii, wafungue watu wako. Inua mikono yako. Baba, ni asante. Kuna wale ambao mwanzo wa uchumba wao kabla hujaoa, inawezekana sasa wewe ni baba mtu mzima, ni mama mtu mzima, na una heshima yako na unamtumikia Mungu, lakini mwanzo wa uchumba wako uliweka agano na mtu fulani kwamba mtaoana, lakini awe ni adui au wanadamu, wakafika mahali mkatofautiana, hamkufikia yale malengo, lakini hamkuvunja pia au hamkuachana kwa njia nzuri kwamba kutoka sasa basi tumeachanishwa jambo hili, basi mimi sio mchumba wako, mimi sio mtarajiwa wako. Baba, ikiwa watu wako namna hiyo na hilo agano walikubaliana kwa upendo na walisahau kulivunja, ndio maana zile roho zikafuatilia, na watu wengi wanateswa kwenye ndoa zao hazitulii kwa sababu hiyo. Mungu, ninatubu kwa ajili yao na ninaomba rehema kwa sababu hiyo. Bwana, ninaomba kutoka sasa, maana wewe ni mwanzo na mwisho. Mwanzo uliwaona watoto wako, waliona kile ambacho walikubaliana, lakini adui akaja akawasabaratisha, na kutoka hapo nadhiri zao adui akazishika, wakawa wanateswa hata katika ndoa hata wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja hilo agano katika jina la Yesu ambalo lilisimama kwenye ulimwengu wa roho likaanza kuleta madhara kwenye ndoa walionayo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa naharibu hizo agano la sirini katika nguvu ya jina la Yesu Kristo, na nawafungua watu wako kwa namna ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Navunja hilo agano, naharibu hilo mlango wa adui uliokuwa unapita kwa sababu ya maneno hayo. Mungu wa utukufu, na kataa roho ya majini yanayofuatilia ninyi, roho za majini, majini ya mahaba, majini ya faraka, majini ya uovu, ninawaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hilo agano mlilolisimamia, zile nadhiri mlizozisimamia za watu hao wakiwa bado walikuwa vijana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka aliyopewa kama kuhani, ninaharibu hilo agano, na hivyo majini yanaovaa sura za wale vijana wa zamani, Waliovaa wale wasichana wa zamani, livunjike. Nasema livunjike. Nasema livunjike. Uhalali ule uvunjike kwa nguvu ya jina la Yesu. Nasema uvunjike. Bwana anawafungua watu wake. Wamevunjiwa hilo agano la mwanzo uliokuja kuwakosesha wewe, katika nguvu ya jina la Yesu. Marine spirit, marine spirit uliowafanya watu wao kuwa wake zao, nasema na marine spirit ambao amepata halali wa kusema huyu ni mke wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hilo agano limevunjwa. Nafungua watu wa Mungu. Ule halali wa zamani umevunjwa. Achilia watu hawa sasa. Achilia watu wa Mungu sasa. Hakuna faraka kwenye ndoa zao za sasa. Hakuna faraka kwa watoto wao kwa sasa. Hakuna kuachana kwa sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out! Na kila aliyepewa jina na lile jina likafuatiliwa na roho, umepewa jina la mtu mwingine, umepewa jina la mababu, umepewa jina la mabibi, wana wakasema ana tabia kama hivyo hivyo, anavyosema ni kama huyo. Na kama kulikuwa na roho yoyote iliyofuatilia jina lako, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na komboa hilo jina lako kwa damu ya Yesu Kristo. Ile jina kama alivyopewa Nabali mke wa Abigaili, ambaye Biblia inasema Nabali ana jina la upumbavu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lolote ambalo limeshikiliwa na adui ili usifanikiwe, ili uharibikiwe, ili uwe maskini, na maneno uliyotamkiwa, na haribu hayo maneno, na haribu hayo maneno kwenye hilo jina, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haribika, ng'oka, toweka, achilia majina yao, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu kuramba yale majina, kuyatakasa yale majina, yasiwepo na roho yoyote inayofuatilia, inayodai kutoka kuzimu, kutoka kwa wachawi, kutoka kwa mababu, kutoka kwa mizimu, kutoka kwa mizimu, kutoka kwa mizimu, kwa jina la Yesu. Kila aliyetamkiwa maneno ya umaskini, kila mtu aliyetamkiwa. Kuna familia, nisikilize, kuna familia ziko hapa ambazo mwanzo wake zilionekana mwelekeo wao wa kimaisha utakuwa ni mzuri, malengo yao yalikuwa ni mazuri, lakini Bwana anaambia walitamkiwagwa maneno ya umaskini kwamba watakuwa watu wa kushindwa, hawatakuwa kitu chochote. Hata wakienda wapi watarudi hapa, hata wakisomesha watoto wao itakuwa bure tu, wataharibikiwa, watoto wao watakuwa si kitu. Wakanena maneno mabaya ya namna hiyo. Sikiliza, Bwana ananiambia hata kama katikati ya ile familia, kwa sababu ya hayo maneno, katikati ya hiyo familia, hata kama kuna mtu ana wazo zuri, ana idea nzuri, anaogopa kuwashauri ndugu zake kwa sababu ya maneno yale walionenewa tangu toto, wewe sio chochote, wewe utasema nini? Kwa hiyo anajishauri, anasema hata nikimshauri akija kushindwa je? Sitaonekana mimi ndio nimemharibu, sitaonekana mimi ndio nimechangia. Kwa hiyo ile wazo hata kama ni nzuri Lingewatoa linashindwa. Sababu yake ni nini? Ni kwa sababu nyuma yake kuna nguvu ya maneno iliyonenewako ya kiagenti kwamba nyie sio chochote, ninyi hamtatoka, nyie hamtafanikiwa, hata kuoa hautaoa, hata kuolewa hautaolewa, hautakuwa na mji wako. Maneno ya namna hiyo. Bwana anaambia tangua hayo maneno, tangua hayo maneno na watoto wangu watafunguka ufahamu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu hayo maneno waliotamkiwa tangu wakiwa kwenye familia zao. Ilipoonekana maboma yao yakaonekana ya umaskini, wakaambiwa itakuwa sio chochote, hata kama wanaenda shule watakuwa sio chochote. Bwana ananiambia tangua hayo maneno, tangua hayo maneno, tangua hayo maneno, haribu hayo maneno walionena kwa jina la Yesu. Na haribu hayo maneno ya kichawi, hayo maneno ya kushindwa, hayo maneno itakuwa sio chochote. Wewe utakuwa kitu cha pekee, utakuwa juu, utakuwa na miliki na kutawala, utapata mali, ufahamu wako utafanya kazi, utashauri na itakuwa kwa jina la Yesu. Tangu hayo maneno, haribu hayo maneno, tangu hayo maneno wewe mwanamke, kwamba utakuwa tasa, hautazaa, hautaolewa. Tangu hayo maneno, haribu hilo zindiko la damu, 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 kafara ya damu, zindiko la damu. Haribu hayo maneno. Hata kama amekufunga uzazi, mwenye kufungua uzazi ni Mungu aliye hai. Alifungua kina Rebeka, aliwafungua kina Raheli, aliwafungua kina Ana, aliwafungua. Fungua uzao, fungua kiuno chako kwa jina la Yesu. Haribu yale maneno. Kataa, sema mimi sio mgonjwa, mimi sio maskini, mimi sitakuwa maskini, na familia yangu na njia zangu zinanyooshwa na Bwana. Kwa jina la Yesu nitamiliki na kutawala, nitabarikiwa na nitamiliki na nitatawala. Haridarabashika. Hiki ni kiwango kingine. Adui anafukuzwa kwenye njia alizokuwa amejificha, kwa sababu kanisa linakwenda kumiliki na kutawala. Mahali alikojificha anafunuliwa ili kanisa likamiliki na kutawala. Baraka za Ibrahimu, za Isaka, za Yakobo zilijilie kanisa lake. Kuna watu walipigwa na maneno magumu kwenye mioyo yao. Kuna watu walipigwa na maadui na maneno magumu kwenye mioyo yao. Mioyo yao ikaumia, na walipoumizwa mioyo yao wakaanza kuwaza, na walipoanza kuwaza ndipo magonjwa yakaanza kwenye miili yao. Nataka kusema wasamehe hao maadui zako, wasamehe kuachilia, waachilia kutoka kwenye moyo wako. Hao ni maadui, waachilie. Hata kama wamekuumiza, wakuumiza na watoto wako, waachilie, waachilie kutoka kwenye moyo, wasamehe, wasamehe. Mungu anaishi, Mungu anadumu, Mungu bado yuko upande wako. Usiogope, wasamehe na ufute hayo maneno walipiga nafsi yako, waliokuumiza kwa maneno magumu. Natakasa moyo wako, natakasa moyo wako ulioumizwa na maadui muda mrefu, uliopigwa kwa maneno magumu, na utakasa moyo wako, na utakasa moyo wako. Na achilia damu ya Yesu. Natamka uzima, natamka uzima wa Kristo ukukalie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuna watumishi ambao tuko nao mahali hapa na wale ambao wanatufuatilia kwa mafundisho haya, na wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya. Bwana anaambia niwakumbushe neno hili, kwa kuwa wamekubali kufuatilia mafundisho haya. Bwana anaambia wasiangalie hali wanaopita sasa. Mungu ameona mioyo yenu, hasa watumishi wa makanisa ambao wanalea makanisa, ambao Mungu amewaita. Bwana anaambia kwa sababu umekubali kufuatilia mafundisho haya. Mafundisho haya sio ya Bishop Sumbe, ni ya Mungu aliyekuita wewe akamuita na Sumbe. Na kwa sababu umejua ni Mungu, Bwana anaambia haijalishi sasa unakopita, ni kwa muda tu. Bwana anaenda kuwaheshimisha na makanisa yenu yatakuwa juu sana, yatakuwa ya mfano, na watajua mnamtumikia Bwana. Muda mfupi unayekuja, kila mtu atajua wanaomtumikia Mungu wa kweli na Mungu asiye wa kweli. Mungu anaenda kuwadhihirisha. Mungu anaenda kuwadhihirisha.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante. Baba asante kwa neno lako. Baba asante kwa ajili ya watoto wako. Na asante pia kwa ajili ya watumishi wako. Na wafungua wote katika jina la Yesu. Na wafungua wote katika jina la Yesu. Ninaachilia kutoka leo hukumu hiyo iondoke ya adui. Ninaachilia furaha, ninaachilia amani. Ninakufungua ufahamu wako ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu anaposema maana yake ndiye anapigana vita. Ishara ambazo naziona maana yake hata wale wasiotufuatilia kwenye ulimwengu wa roho, mapinduzi makubwa yanafanywa, uhalali wa adui unaondoka. Nataka nikwambie utamiliki na watu watakuwa na shangaa, huyu si ndio alikuwa fulani, huyu si ndio alikuwa fulani. Kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wagonjwa. Mungu ananiambia waje hapa mbele. Wewe uliye mgonjwa, wewe uliye mgonjwa njoo hapa mbele, niombe pamoja na wewe. Uweza wa Bwana uko mahali hapa kuponya, kwa kuwa amelisikiliza neno lake. Yeye ni Baba, hawezi kumfananisha na kitu chochote. Kuna mtu ana shida ya shingo yake upande moja, ninaona Mungu anaponya hiyo shingo. Kuna mtu ana shida ya shingo upande moja, unafunguliwa hiyo shingo yako. Ninapoongea maneno haya, wewe shika shingo yako tu, utaona imeachia. Maana anayeponya ananiambia kuna mtu ana shida ya shingo, namponya shingo yake. Baba, uweza wako na nguvu zako, uzima wako na mamlaka yako yaachilie juu ya watoto wako ambao viungo vya miili yao ina shida na kwenye mioyo yao na shida. Nafungua fahamu zao ambazo mara nyingi adui alipitia kwenye fahamu zao akawavuruga kwa mawazo, wakaonekana sio kitu cha thamani, wakaonekana wao hawafai. Baba, hili ni jeshi lako, wanafaa. Na watakasa fahamu zao, na wang'olea kila mawazo yasiyotokana na wewe, na ng'oa kila mawazo yasiyotokana na wewe, na achilia uweza wako na uzima wako kutoka sasa. Natamka uzima juu yao, na watenga na mauti, na watenga na mateso, na kila nguvu inainuka dhidi yao. Jesus. Fight for you. Out! Mighty Jesus. Mighty Jesus. Out! Out! Mighty Jesus. Mighty Jesus. Out! Jesus. Out! Mwisho. Mwisho.
Sasa kwa njia ya mauti.
Sawa kabisa.
Unajua ni kwa sababu gani? Ni roho ya mizimu imeinuka kulipiza kisasi.
Kabisa.
Unaelewa?
Ndiyo.
Mungu ananiambia uwe mtu wa kutulia. Wamepata nafasi kwa sababu wamekuvuruga ufahamu. Sasa umsikilizi Mungu kama mwanzo. Na unaona Mungu azungumzi kama alivyokuwa anakupa ratiba nyuma.
Ndiyo.
Kwa sababu amekuita kwenye kituo, wewe unataka kwenda huku na huko. Mungu hayuko hivyo. Anaambia ukae kwenye kituo, vinginevyo mizimu itakuua kwa ghafla.
Asante.
Maana sasa wamekamata moyo wako. Ndio maana unaona hata haikupi kutulia. Hata ukisema ukitulia kwenye roho, unaona hautulii.
Ni kweli.
Alafu upati zile habari ambazo Mungu alikuwa anakupa. Kwa hiyo unaanza kwenda tu kwa imani na nini. Mungu anaambia sababu yake alikupeleka pale kwenye kituo ili ajitukuze. Watu ni mali yake, hata waliofungwa anajua namna ya kuwafungua. Ndio maana ulikuwa unawafungua kwa kasi kubwa, kwa kuwa umefika kwenye kituo kinachotakiwa. Sasa Mungu anaambia ukae kwenye maombi ya kujitakasa na kutubu na kujitenga na roho ya mizimu kwenye roho yako. Unaelewa? Ndipo utakaponyenyekea na toba hiyo, ndipo Mungu ataanza kusema na wewe. Toka sasa simama kwenye kituo chako, vinginevyo kitu kibaya kitatokea. Maana wana kisasi. Usifuate watu kwenye manyumba yao.
Kizazi
Unanielewa?
Amina sana.
Jesus. Uchukue maombi ya siku 7. Unasikia? Maombi ya siku masaa 12 12. Kuomba kwa ajili ya roho ya unabii. Sawa?
Ndio. Ndio baba.
Umeelewa? Kujinyenyekesha sana.
Sawa baba.
Maana manabii wanatakiwa wanatulia, sio watu wa kwenda huku na huko.
Sawa baba.
Sawa? Ndipo Mungu ataanza kufundisha moja baada ya kingine. Na namna hiyo unakuwa mwangalifu sana. Unaelewa? Maana sasa naona wanavamia anga lako. Alafu unaponyenyekea ni kama kamwanya kanaleko kanaachiliwa. Unaelewa? Naona kwenye ulimwengu wa roho wamekuita mwenye kutupwa, ambao wamesema ni Sayuni, ni kanisa ambaye hakuna mtu atakayemtaka. Kwa hiyo wamekutupia roho za kusema hakuna mtu anamtaka. Kwa naona kwenye kipaji cha uso wako naona umetupiwa kama kinyesi.
Nisaidie. Nisaidie askofu, naomba unisaidie.
Umesoma Malaki sura ya kwanza na ya pili. Anasema Mungu alipokasirishwa na wana wa Israeli akasema hata sadaka zenu naziona kama mavi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kuna roho maalum zinazochafua watu. Ndio maana inaitwa pepo wachafu.
Nisaidie askofu.
Umeelewa?
Naomba unisaidie.
Umetoka wapi?
Nimetoka na hudumu pale Murieti Arusha. Opposite na hospitali ya Murieti.
Kwenye ulimwengu wa roho amesema ni mwenye kutupwa. Kwa hiyo hata ndio maana ukikutana na watu unapowaambia nia njema wao wanakushuku, wanaona
Nisaidie askofu. Nisaidie baba.
Jiombee rehema na kutubu.
Amina.
Kwenye misingi ulikotokea haikuwa sawa.
Ndio. Sawa.
Jesus name. Get out. Moyo wako ni mzuri lakini wamekuwahi kwenye ulimwengu wa roho kutupia hiyo kitu kibaya. Omba sana kwenye msingi ulikotoka. Sawa mami? Wewe unampenda Mungu sana. Sawa? Lakini misingi iliyotoka ni misingi mibaya. Mwanzo ulikotoka. So umeona leo Mungu anatufundisha hata mwanzo. Misingi. Lakini wewe uliwaamini wale watu ukaona ni wazuri, lakini walifundisha misingi mibaya. Wakafundisha maombi ya vita ambayo si ya kimungu na si Mungu aliyeruhusu. Kwa hiyo kwa wengine ikawa kama wauaji. Unapomwombea mtu maombi ambayo si uongozi wa Mungu ni muuaji. Lakini kosa si lako, misingi. Biblia inasema misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sio mwenye dhambi, mwenye haki atafanya nini ikiwa misingi imeharibika? Misingi manake uongozi wa Mungu anavyotaka ukaharibiwa. Kwa hiyo wewe ni mwenye haki lakini hujui unakokwenda. Mambo mengine ambayo umekuwa ukililia Mungu kwa muda mrefu ni rahisi sana kwa Mungu. Ni kama kufumba na kufumbua. Lakini misingi, tubu sana kwenye misingi ya vizazi ulikolelewa. Unaona? Tangu ulipokuwa huwezi. Bwana ananikumbusha tangu ulipokuwa hauwezi, ulikimbilia kwenye huduma ya mtu mmoja mkubwa sana Tanzania.
Sawa? Na ukampenda na Mungu akakusaidia. Mambo mengi yalianza kuchipuka. Kwa hiyo mtumishi, mimi siwezi kumsema kwa jina. Umeelewa? Lakini ni mtumishi mkubwa Tanzania. Ni mwalimu. Unaelewa? Lakini ulipotoka hapo ukajiunganisha na misingi ambayo si mizuri. Muombe Mungu toba sana, mwambie nilikosea, sikwenda kwa sauti yako. Narudi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye misingi ya yule baba ambao ulimuita kwenye taifa hili, ndio nililelewa. Na kutoka hapo nilipona udhaifu wangu, ndio ulikuwa mwanzo wa Mungu kujidhihirisha. Na ulikuwa ni chombo kizuri, lakini ukaenda kutumbukia kwenye misingi mibaya. Tubu sana kwa kumaanisha na kutaja hao watu, maana unawajua. Tubu na kuomba rehema, ndipo Mungu atakuongoza baadaye sadaka ya kujitoa. Kutoka hapo hutakuwa na maombi mengi, utaanza kuona Mungu na kuongoza. Umeelewa? Jesus name. Watu waliokuumiza moyo, hakikisha kama wengine unawakumbuka, wataje mbele za uwepo wa Mungu unapoomba. Wataje na kuwaachilia. Sawa? Na kutoka hapo baada ya maombi hayo usikumbuke tena, hata ukiletewa habari ya mtu mwambie mimi sina shida. Huyo hao ni watumishi wa Mungu, mimi sina shida. Usipokee tena chachu. Umeelewa rafiki? Maana naona hatua yako inakwenda hatua nyingine. Utakuwa na ukamilifu kwenye mikono yako. Utaanza na watu wachache, utawaombea, watastawi haraka. Utakapoona hivi watu watakusifu, wewe ukataa hiyo hali. Wewe nyenyekea sana. Maana Mungu anataka kukuheshimisha katika nyakati hizi za mwisho, autukuze utumishi wako ili watu wajue kwamba ulikuwa umebeba nini na watu wakuelewa. Mungu alikupa kitu cha maana sana. Kila unapofanya maombi na ukimaliza huduma, uwe na muda wa kutulia, kumshukuru Mungu na kujitenga na roho ya malipizi kwa wale ambao umewafungua. Umeelewa? Maana sasa una kibali mbele za Mungu sababu umeshikamanisha na mke wako. Mwanzo ulitenganishwa kwenye ulimwengu wa roho na mke wako na walitaka kumuua. Unaelewa? Mungu akamtetea. Na sasa hata kanisa wameshajua pastor wetu amekuwa mtu wa gani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo maadui wanaanza kujipanga. Utawafungua watu na baada ya kuwafungua kisasi kinatakiwa kurudi kwako. Huwa unapata muda usiozidi nusu saa kuomba, kujitenga na kila mtu ambaye Mungu amemfungua kupitia wewe. Kisasi kisije juu yako wala kwenye familia yako. Unanielewa? Jesus name. Mungu alikupa roho ya unabii, lakini ilivurugwa pale ulipoanza kwenda pasipo uongozi wa Mungu. Ukaenda kwenye madhabahu ambazo zilikufa, madhabahu ambazo zina laana ya Mungu. Ulipokwenda walikupamba, walikufurahia, na kweli ukaenda kunena. Kutoka hapo ulimwengu wako ni kama kitu kikawekwa kama jiwe pap. Umeomboleza na kuomboleza, umeomboleza na kuomboleza ili kile kitu kirudi, lakini ikawa kama ngumu. Bwana anaambia kutoka sasa anafungua mbingu kwa ajili yako, lakini usiende kwa uzoefu wala kwa kushawishiwa na watu, njoo huku tufanye hivi, tufanye hivi. Namba 2, na kila mtumishi aliyoko hapa usipingane bila Mungu kukuambia mtu huyu yuko sawa au siko sawa. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Umeelewa? Maana uliletewa maneno mkakaa usengenyaji, mkanena hivi nakuaje nakuaje, mkao kama Maria na Haruni. Lakini Mungu anakupenda sana. Leo ungekuwa na kanisa lenye nguvu na Mungu angekuwa anakutumia. Lakini mbingu inaenda kufunguka upande wako. Na uwe mnyenyekevu. Angalia hii roho zilizokamata. Kwa sababu zinaanjia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tumemfunga.
Mmemfunga. Kwa nini mmemfunga?
Hatumtaki.
Hamtaki. Ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Kwa sauti. Ninyi ni nani?
Sina wakuu wa anga.
Wakuu wa anga. Kamata kinywa chake. Achilia kinywa chake.
Mtu hatari.
Hatari sana. Anaharibu sana.
Anaharibu sana. Mungu amesema anafunguliwa.
Funga kanisa. Tumelifunga kanisa.
Melifunga kanisa. Maadui wakikuwahi ni kitu kibaya sana. Sasa nasema muda wako umesha expire. Mwachilie na uondoke. Fungua kinywa chake. 1, 2, 3. Out. Mwisho. Asante. Ishara zitafuatana pamoja nawe. Ishara, Mungu atakuwa anakupa neno la Mungu. Na nielewa. Kile ulichokuwa naona ambao umeona ni kibali, Mungu alisema hiyo ni kibali kwa sababu ulikubali kutii na kumfuatilia Mungu kupitia madhabahu hii. Hiyo ilikuwa ni kibali imekupa. Sasa ninaona kwenye mikono yako ishara ambayo baada ya kunena neno, wakati Mungu akikuongoza kuomba, ishara zitatokea. Hata utakuwa unaogopa, hivi imekuwaje Mungu? Kumbe Mungu anaweza kufanya kazi namna hii. Ndipo utaendelea kushuka sana na yeye ataendelea kuinuliwa kwenye huduma yako. Umeelewa? Weka mikono yako namna hii. Baba, asante. Jesus. Jesus. Nataka niseme anga lako kuanzia sasa Mungu anaanza kulitamalaki, halitakamatwa na mtu yeyote. Maadui ambao uliwaona wakikufuatilia mwaka jana, mwaka juzi, kuanzia sasa mwaka huu utakuwa huru kabisa na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Kwa wale waliokuwa wagonjwa, natamka uzima sasa uko ndani yako katika jina la Yesu.